Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports. Hii leo tukipewa nguvu kubwa na Vodacom. Vodacom ambao kwa sasa wanasherehekea miaka 10 ya kutoa huduma ya M-Pesa hapa nchini Tanzania. Na katika kuliona hilo basi wanakupa fursa ya wewe ukiendelea kutumia huduma ya M-Pesa kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo gari jipya kabisa kutoka Vodacom. Basi karibu tupate kutazama yaliyojiri leo katika habari za michezo na burudani katika Kidani Sports. Baada ya beki wa Kagera Sugar Juma Nyosso kutajwa kwa muda mrefu kuwa huenda akatua katika kikosi cha Yanga kuweza kuongeza nguvu kwa ajili ya msimu ujao, imebainika kuwa dili lake ni kama limekufa. Nyosso amekuwa akihusishwa na kujiunga na Yanga na hii ni kutokana na umahiri ambao amekuwa nao katika safu ya ulinzi, na beki huyo amewahi kukipiga katika klabu za Simba, Coastal Union, Mbeya City na msimu uliopita alikuwa Kagera Sugar. Akizungumza meneja wa mchezaji huyo Herry Chibakasa Mzozo amesema kuwa mpaka sasa mchezaji wake anaendelea na mazungumzo na Kagera Sugar baada ya Yanga kuonekana hawapo makini na dili hilo. Amesema kuwa mwanzo Yanga kweli walionyesha nia kutaka kumchukua Juma Nyosso kwa kiasi fulani, lakini hawakuweka ule umakini wa kutosha. Sasa anaona ni bora aendelee na mazungumzo na Kagera Sugar. Mtazamaji wa Kidani Stars, endelea kutumia huduma za M-Pesa katika kutuma na kupokea pesa, na kwa sasa wametimiza miaka 10 wakiendelea kutoa huduma ya M-Pesa hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imeingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.